Kutokuwepo kwa ulinzi shirikishi katika shehia ya Mpendae kisiwani Unguja kumeelezwa kuwa ni chanzo cha kuendelea na kushamiri kwa vitendo vya uhalifu siku hadi siku. Lakini swali linabakia kuwa ni moja tu miongoni mwa wanajamii ni je, vijana wapo tayari kujitokeza kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi? KTV TZ Online leo tumetembelea maeneo ya Mpendae ambapo hadi sasa bado hakuna ulinzi shirikishi, lakini vijana wanazungumziaje hali hii?
Kazi ya ulinzi shirikishi ni kazi ambayo ya kujitolea, lakini ni kazi ambayo kubwa, kwa sababu wewe unaacha malazi yako mazuri, unaona. Laiti ingekuwa ni unalinda kwenu tu basi ingekuwa pia afadhali, lakini unalinda mtaa, inabidi unazunguka mtaa usiku wa manane. Kiukweli mi binafsi siwezi kufanya hicho kitu. Sina kazi mchana, jioni, halafu nije nifanye kazi ya bure tu usiku. Haiwezekani kwa mimi, haiwezekani.
Huu ulinzi shirikishi ambao kwa sasa tunavyouona unakuja mambo mengi matatizo, manake kwamba unakuta mtu anaambiwa ulinzi shirikishi leo amepita sehemu fulani, lakini hiyo sehemu alopita wamemkuta mama fulani usiku kama mfano saa 5 na wamemwibia vitu vyake. Alafu vile vile utakuta kwamba hao ulinzi shirikishi wenyewe vile vivazi vyao tu kwanza si vya kistaarabu, vinatisha. Yani unaweza ukamkuta mtu kavaa pensi ya ajabu ajabu, nywele tafrani. Kwa hiyo mimi naona pia sababu inasababisha watu wasiingie katika haya mambo.
Swala la ulinzi unakuwa unamlinda mtu ambaye alikuwa humtambui yeye yuko katika idara gani. Unanifahamu? Lakini pia swala la ulinzi, huwezi kuwa wewe una kisu mwenzako atia na bastola, au wewe huna chochote mwenzako anakuja na kitu ambacho kilichokuwa kinaweza kukuathiri wewe kinamna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwanza hili swala linapotaka kufanyika, kuitwa vijana au viongozi kukaa, basi ni lazima kwanza walitafakari hili swala kwamba je, hawa watakaokaa ulinzi shirikishi kitu gani tunaweza tukawapa ili kufanya kwamba kuwalinda wao, au tunawaangalia vipi hawa ambao watakaofanya hili swala.
Vijana hawa wanasema bado uongozi wa shehia haujaweka wazi kuhusiana na uwepo wa ulinzi shirikishi na ndio maana hawajapata mwamko wa kuunda kikundi hicho.
Huu mtaa kwetu hauna matokeo yale kama ya kihalifu, kama ya wizi, mtu kuibiwa au kukabwa, ni haijatokea sana kukompea na mitaa mingine. Nadhani viongozi wetu wameliona hili swala na wakaamua wasiliweke hili swala la ulinzi shirikishi.
Vijana hawana mwamko kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza hili swala halijawahi kutokea. Hakuna kiongozi yoyote ambaye aliyokuja akalizungumza swala kama hili au kuitwa labda kwa sheha kuambiwa kwamba bwana vijana mpaka sasa hivi kuna 1 2 3, au kupatikana harambee yoyote katika swala kama hili hapa katika mtaa wa Mpendae.
Mbali na mwamko wa vijana hawa katika swala hili, lakini mazingira ya vikundi vya ulinzi shirikishi bado hayaridhishi. Hivyo wanatoa wito kwa uongozi wa shehia yao.
Kwanza ulinzi shirikishi isiwe kwamba watu wamejitolea tu wenyewe wanaingia, wafate sheria kwa sheha, wakutane, wahesabiwe, waandikwe majina, wakubaliane na hayo mambo, maanake yapite katika serikali ya mtaa, halafu ndo waingie katika hizi sheria.
Vijana waambiwe na wakumbushwe sana na wajue umuhimu wake, kwa sababu ni vijana, sisi ndo nguvu kazi kuliko ambao watu wazima, kwa sababu sisi ndo tuna nguvu kazi na pia tunajua jinsi changamoto za kukutana na wizi, na pia ni wizi ambao wanatoka wao vijana, hawezi akatoka mwizi mtu mzima.
Hata hivyo, tumezungumza pia na katibu pamoja na sheha wa shehia ya Mpendae ili kupata kujua wao wana lipi la kusema.
Waita tufanyeni ulinzi shirikishi, hakuna hata kuja kutulindia kama hatukupone. Orodhesheni tupeleke majina kituoni tujulikane. Nusu amekubali, nusu amekataa, matokeo yenyewe hakuna ulinzi shirikishi. Kwa hivyo hatukufanikiwa. Sasa ndo tuko kwenye kampeni. Kwanza tulikuwa tunamaliza Ramadhani tuanze tena kazi pamoja na askari wa sheria.
Lakini kuna wengine wanasema ugumu upo kwamba wanakuwa wanajitolea, hawana malipo. Hili mnalizungumziaje?
Mambo malipo askari jamii halipwi, we mwenyewe nafsi yako ikakubali ndivyo, haikukubali ndo hutaki. Polisi jamii halipwi na nani? Na tunalinda kijiji chetu.
Hakuna.
Ulinzi shirikishi kwa sasa haupo kwenye shehia yetu, lakini mwanzo kwa awali tuliwaita vijana ili kuwashajihisha ili tuanzishe na huo ulinzi shirikishi, lakini wao walikuwa bado hawajawa tayari. Lakini kipindi cha Ramadhani tukapata askari ule wa shehia, tukazungumza naye, akasema tusubiri maliza Ramadhani tuitane tuanze tena, kwa sababu wao wananchi hawajataka hilo swala, lakini wao ndio waletea kesi, mara pameibiwa hapa, mara pamefanywa hivi, mara pamefanywa hivi. Kukosa ulinzi shirikishi ndani ya sheria yetu kwa bado hatujakuwa na ulinzi wowote. Kwa hivyo tunajipanga kwa hilo.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.